Mheshimiwa, tunaendelea Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji. Mheshimiwa Gwajima.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 26 lijibiwe na serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima, mbunge wa Kawe, kama ifuatavyo. Ili kuhakikisha kuwa dira inayopendekezwa na serikali inatekelezwa katika kipindi chote cha uhai wake, Bunge lako tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kanuni zake, shughuli za kamati mbalimbali za kudumu za Bunge pamoja na shughuli zake pale linapokaa kama kamati ya mipango, litahusika katika kusimamia serikali kutekeleza Dira ya Taifa 2050 na kuhakikisha kila awamu inatekeleza maono ya Dira 2050. Hivyo ni matarajio ya serikali kuwa awamu zote za uongozi zitatekeleza maono ya Dira ya 2050 kwa kuwa ni takwa la kikatiba na kisheria, na pia Bunge litakuwa linahusika katika kusimamia utekelezaji wake. Asante.
Mheshimiwa Gwajima.
Asante sana Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, na swali moja la nyongeza. Kwa kuwa serikali iko katika mchakato wa kuandaa dira ya taifa au maono ya taifa ya muda mrefu 2050, je, serikali imejipanga vipi kuhakikisha kwamba kila ilani ya chama cha siasa ya uchaguzi inalenga maono ya taifa ya muda mrefu?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba nimjibu Mheshimiwa mbunge swali hilo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kwamba tunapoandaa dira ya mwaka 2050 tunaiandaa kwa maana ya kwamba ni dira ya muda mrefu wa miaka 25 na utekelezaji wake unatekelezwa kwa awamu. Tunaivunja miaka mitano mitano, na katika kila awamu katika miaka mitano kunakuwa na mpango wa mwaka mmoja mmoja. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, swali kwa vyama vya siasa. Nadhani Mheshimiwa Spika, ni utashi wa chama cha siasa kuisoma dira ya mwaka 2050 na mambo yake na kuja na ilani inayoelekeza ni namna gani ilani hiyo ya chama hicho itakwenda kutekeleza na kufanikisha yale ambayo yamo ndani ya dira ya mwaka 2050. Huo ni utashi wa chama cha siasa, na itakwenda kujiuza, kujinadi kwa wananchi, na wananchi wakielewa kama wanavyokielewa Chama cha Mapinduzi watapigia chama hicho na chama hicho kitatekeleza hiyo ilani ya mwaka 2000 na au dira ya mwaka 2050.